وزين الأيام بيوم الجمعة، وزين الليالي بليلة القدر، وزين النساء بالرجال، وزين الرجال بالنساء. أحمده سبحانه وتعالى على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد مسك الختام وخير الأنام. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza tuseme alhamdulillah. Turudie tena alhamdulillah. Wakati sisi tumekusanyika katika ukumbi huu, kuna watu wako katika kipindi kizito. Wakati sisi tunapumua, pumzi inaendelea, tunaishi kwa afya nzuri, kuna watu wako hospitalini katika vitanda, hali ya kuwa hali yao si nzuri. Muda huu ambao sisi tunasema alhamdulillah, wako watu makaburini wanachapwa kutokana na matendo yao waliokuwa wanayafanya maovu katika dunia. Kwa hivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu ni neema kubwa sana. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa kiongozi wetu Nabii ambaye Mwenyezi Mungu kampa mamlaka yeye siku ya Kiyama, siku ambayo watakusanyika mitume wa mwanzo na wa mwisho kwa idadi 122,000 ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwajalia wawepo katika dunia mitume na manabii. Wakati ambapo watasimama mitume na manabii, yeye Nabii sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeteuliwa na ndiye atakayesimama kuwa sahibu shafaa yaum al-qiyama. Yeye ndiye atakayewaombea watu siku ya Kiyama. Kuna watu ambao watakuwa na nafasi ya kuingia peponi, lakini daraja yao ni ya chini. Allah atawaweka kwenye daraja ya chini, wana haki na wao waingie peponi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuomba Allah, ya Rabbi, kuna hawa watu wapandishe na wao daraja, na wengineo watakuwepo katika moto wa Jahannam wanaangamia. Nabii sallallahu alaihi wasallam atamuomba Allah awatoe katika moto awapeleke katika pepo. Ndugu zangu, kwa nini iwe hivi? Kwa sababu huyu nabii Mwenyezi Mungu alimjalia moyo wa mahaba, Allah akampa moyo wa mapenzi. Siku ambayo kila nabii, kila mtu siku ya Kiyama atakuwa analia nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu, yani kila mtu analilia nafsi yake, namna gani apate nusra. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ndo atakuwa analia ummati, ummati, umati wangu, umati wangu. Kwa nini? Kwa sababu nabii alikuwa anatupenda sana. Na hawa mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwaleta katika dunia, watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba, kila watu walikuwa na hali yao, na Mwenyezi Mungu akawaleta manabii wanaolingana na wao. Allah akawapa vitu ambavyo vinalingana na wao. Alikuja Nabii Daud alayhi salam, wakati ambapo watu wanapigana vita, watu hawana amani, wanauana wenyewe kwa wenyewe, watu wanadhulumiana. Utawala wa huyu jabari ambaye alikuwa kipindi kile Namrud, watu walikuwa kwenye kipindi kizito sana. Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Daudi, akawa ni nabii ambaye alipewa muujiza wa kutengeneza vazi la chuma ili watu wanapokwenda kupigana vita, mishale, mikuki na kadhalika isipate kuwaathiri, isipate Kuwaumiza, wakawa wanavaa vazi la chuma, wanakwenda kupigana vita. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa alikuja akawakuta watu ni wachawi katika utawala wa Firauni mal'un, watu washirikina sana, yaani watu hawajakufanya mazingao wao waliona sadaka. Nabii Musa Mwenyezi Mungu alipomleta akampa miujiza ya kufanania uchawi, lakini sio uchawi. Yaani wewe ukidondosha kikamba chako chini tu kigeuke nyoka, basi Nabii Musa akakuwa muujiza wa kugeuza, yaani kuweka bakora yake chini, hiyo bakora inabadilika kuwa nyoka kubwa na kumeza vijinyoka vyote vya wale watu wa Firauni. Watu wakileta mazingaombwe kubadilisha badilisha sura, basi Nabii Musa alayhi salam yeye alikuwa anaweka mkono wake kwa pani, akitoa mkono unabadilika rangi. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimpa miujiza inayofanana sawa na watu aliowakuta. Wakati wa Nabii Isa alayhi salam, watu walikuwa na ushirikina wa hali ya juu, matabibu wa kishirikina, wapiga ramli, watu ambao yani mtu akikaa hivi aliyemtabiria mwenzie hajajihisi yuko sawa. Mgonjwa bwana, wewe una yani hapo ulipokaa imebaki kidogo tu uende akhera, yani wewe kufa tu ndio unasubiri, utopona. Nani kafanya hivi? Ndugu yako fulani kakufanyia hivi. Yani watu wakawa wanaishi katika mazingira ya kupiga ramli sana. Mwenyezi Mungu akampa Nabii Musa miujiza ya dua. Yaani kama wewe utajifanya unamfanyia mtu tiba ya kishirikina akapona, basi Nabii Isa anafanya dua mpaka maiti yanafufuka. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wa kipindi chake walikuwa wapiga ramli sana. Watu walikuwa washirikina kiasi ambacho walishindwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaja kawakuta watu wanajiita wanasayansi wa teknolojia. Nabii kaja katika kipindi ambacho teknolojia ndio imeibuka, watu wanabuni vitu. Karne hii leo gari imetengenezwa katika umma huu, zamani ilikuwa hai mobile phone, zamani ilikuwa hauko simu, hamna watu walikuwa wanatumia simu kipindi cha zamani, lakini wanadamu kwa elimu ya Mwenyezi Mungu amewajalia elimu, wanatengeneza vitu ambavyo zamani vilikuwa havipo. Sasa ukija wewe mwanasayansi unajifanya unajua sana kuongelea mambo ya sayansi, basi mtume yeye Mwenyezi Mungu kampa muujiza wa kuangalia sayansi na kuielewa mpaka siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama anasema, inna Allaha azza wa jalla qad rafa'a li dunya anzuru ilayha wa ila ma yaqumu fiha kama anzuru ila kafi hadhihi, kwamba Mwenyezi Mungu ameninyanyulia hii dunia nzima, ameiweka yani dunia, mimi naitazama dunia kama ninavyotazama kiganja cha mkono wangu. Ulimtu man yu'minu bi wa man yakfuru bi, nimefahamishwa mimi viumbe wote watakao niamini nimekwisha kuwafahamu, viumbe wote watakao nikufuru nimekwisha kuwafahamu. Fabalagha dhalika almunafiq, habari hizi zikatembea mji wa Maka, zikawafikia baadhi ya munafikuni. Minafiki wakasema hivi, Muhammadun yafahamu annahu ya'lamu man yu'minu bihi wa man yakfuru bihi wa nahnu ma'ahu ma ya'rifuna. Hawa watu minafiki wakasema Muhammadi yafahamu, yani yeye anafahamu kwamba watu watakaomuamini yeye wote anawafahamu, watakaomkufuru yeye wote anawafahamu. Mbona sisi minafiki tupo naye, tunakula naye, tunaswali naye, tunakwenda jihadi naye, tunatembea mitaani naye, tunakaa kwenye majlisi moja, mbona hatufahamu kuwa sisi ni minafiki? Habari hizi zilipofika kwa nabii, Nabii alitoka nyumbani kwake akaenda msikitini. Fana mimba, akapanda mimbarini nabii akawauliza Waislamu, nani ambaye anafanya ubishi, ambaye ananipinga mimi nabii kwa elimu yangu? Nani ambaye anafanya wasiwasi na mimi kwamba mimi sifahamu mambo? Nimesimama hapa mbele yenu, niulizeni swali lolote hapo mliposimama hadi siku ya Kiyama nitakuambia. Akasimama jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la asiyekuwa baba yake. Huyo mtu baba yake alimtia mwanamke mimba. Baada ya kumtia mimba, mama yule wa mtoto ambaye ni mjamzito akaona huyu mwanaume amenipa mimba, lakini hana uwezo wa kutunza hii mimba. Akamtafuta mwanaume mwingine ambaye kidogo ana uwezo, akamwambia mimi na mimba yako. Akamwaminisha kwamba hii ni mimba yake, ili hali si mimba yake. Yule mtoto akazaliwa, akawa mkubwa. Sasa ndo anasimama mbele ya nabii, amuulize, anamwambia ya Rasulullah, man abi, baba yangu mimi ni nani? Hebu niambie. Mtume akamwambia anta Salim maula Shaiba, baba yangu wewe ni Salim maula Shaiba ndo baba yangu. Akasema hapana, mimi baba yangu sio. Watu wote wanafahamu Maula Shaiba sio baba yangu. Nabii akamwambia wewe ukilikubali sawa, ukilipinga sawa, lakini nakwambia ukweli ndio huo. Jamaa akaondoka msikitini, akamfuata mama yake akamwambia, mama, usiponiambia ukweli leo nitakuua. Ameshika jabia mkononi, akamwambia kwa nini? Akamwambia sisi tunafahamu Muhammad hajawahi kuzungumza uongo toka bado mdogo sana mpaka umri huu, ameniambia mimi kati ya watu kuwa baba yangu mimi ni Maula Shaiba. Hebu niambie habari hizi. Mama yake akasema ni kweli, alichokisema Muhammad ni kweli. Huyu anayefahamika kuwa baba yako si baba yako hakika, bali Maula Shaiba ndo alinitia mimba, nikaona uwezo wake duni, hana uwezo wa kutunza, nikamsukumizia mwingine, lakini Muhammad amezungumza ukweli. Umefanya hivi kwa sababu gani? Dunia, mali, sifa. Na Mtume anasema mwanamke yeyote atakayemnasibisha mtoto katika ukoo ambaye si wa kwake, yaani unashika mimba ya huyu mwanamume unamwambia wewe kwa mimba yake, wakati unajua kwamba mimba si ya huyu mwanamume, unamnasibisha mtoto na ukoo ambaye si wa kwake, wewe ni haramu kuiona pepo ya Allah, haramu. Na mwanamume yeyote atakayesimama anamtazama mtoto wake, anamwangalia huyu mtoto si mtoto wako, kwanza sura haifanani, huyu mtoto si mtoto wako, kwanza rangi, pua yake haifanani na yako. Wewe mzazi, na ilhali unajua kwamba huyu mtoto ni wako, unajua kwa sababu kila mtu anajua matendo yake, unajua huyu mtoto ni wako, lakini unasema huyu mtoto si wangu kwa sababu hanifanani mimi. Ni haramu kuiona pepo ya Allah. Mwenyezi Mungu atusaidie. Wangapi leo wanawakataa watoto wao wa kuwazaa wenyewe kwa sababu ya mambo madogo madogo ya dunia. Mali itatupeleka wapi? Tutarudi kwa Allah kama tulivyokuja, kama alivyotuumba Allah. Hamna utakachopeleka kaburini, hicho ambacho unachokifanya cha kheri ndio kitakachokusaidia. Akasimama jamaa mwingine akamwambia, ya Rasulullah, man abi, niambie na mimi baba yangu ni nani? Akamwambia, anta Abdullah ibn Hudhafa, wewe ni Abdullah baba yako ni Hudhafa. Akamwambia hapana, mimi Hudhafa sio baba yangu. Akamwambia ndio, ukipinga sawa, ukikubali sawa, lakini nimekuambia hakika baba yangu ndio. Jamaa naye akaondoka, kaenda nyumbani, akamkuta mama yake, akamwambia mama, usiponiambia ukweli nitakuua. Naye akasema hivyo hivyo kwamba huyo Hudhafa ndio mwenye mimba hii, yaani ndio baba yako wa uhakika, ndiye ambaye alinitia mimba, lakini niliona hana uwezo wa kunitunza, pesa hana uwezo wa kunihudumia, nikamsukumizia mwingine. Kwa hivyo baba yako wa ukweli ni Hudhafa, na Muhammad amesema kweli.
Jamaa mwingine akasimama msikitini akamuuliza, ya Rasulullah, ila aina yauma alqiyama, mimi nitakwenda wapi siku ya Kiyama? Akamwambia, anta ila nari jahannama khalidina fiha abada, kwamba wewe utakwenda motoni na huko hutotoka ng'o. Saidina Umar bin Khattab akasimama msikitini akamwambia, ya Rasulullah, radina billahi rabba wa bika nabiyya wa bil Qur'ani imama wa bil islam dinan afwana ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunakuridhia wewe ni mtume wetu, Qur'ani ni imamu wetu, Allah ndiye mola wetu, Uislamu tunakubali ndio dini yetu, utusamehe sisi, usije ukazungumza kalima ambayo itasababisha ardhi na mbingu vikutane kwa siku ya leo tupate kuangamia. Nabii akatulia. Swali ala nabii. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kufanya ubishi. Hii inagusia kutokana na nini? Na sayansi iliyopo hivi sasa. Yaani wewe ukikaa unatabiri hali ya hewa, twambie wewe bwana, muda fulani mvua itanyesha. Sasa Mtume anakuambia habari mpaka ambazo zinakaribiana na kiama. Mkiona wanawake wanatembea uchi barabarani ni alama ya kiama. Leo wanawake hawatembei uchi barabarani, hawatembei uchi barabarani tena, wengineo binti zenu nyinyi Waislamu na wake zenu. Utamkuta Muislamu anakwenda safarini, anamnunulia mtoto wake, binti yake meno ya dhahabu au mke wake meno ya dhahabu, ndo anamwambia wenda nenda, anaweka. Binti wa Kiislamu anaweka meno ya dhahabu, sawa, barabarani njia nzima anacheka tu ili watu waone meno anaweka mdomoni mwake, njia nzima ili watu wamtazame waone kwamba yeye ameweka meno ya dhahabu mdomoni mwake. Binti wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu anatafuna barabarani, na Allah anakataa mapambo yenu myadhihirishe kwa ajili ya waume zenu, lakini nyinyi mnaona hapana, sisi tutapendeza vipi? Ili tupendeze inabidi tuonekane. Na ni makosa mwanamke wa Kiislamu kutoka nyumbani kwake huku akijipodoa, anajishebedua, anajisheua, anakwenda barabarani ili tu watu wamtamani. Ikiwa mwanamke kujipulizia perfume na kutembea barabarani ni haramu, vipi khuruji ndani ya nyumba yake? Na mimi nitawahusia wanawake, iyaki wal khuruji wa anti mutahatira, jihadhari sana kutoka nyumbani kwenu huku umejipodoa. Kujipodoa, tamkuta mwingine kama hana vipodozi anavaa niqab, akiwa na vipodozi avai niqab, kwa sababu anajua sasa hivi sura yangu imekaa tu, kwa nikipiga niqab sionekani. Akiwa na vipodozi ndio ameweka, amepaka mpaka masikioni, mdomo mwekundu, utafikiri amechinja kuku kwa mdomo wake mwenyewe. Kwa nini? Ili kuwatamanisha watu, hanasa za dunia. Na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyataja. Mkiona watu wanawake wanatembea uchi barabarani ni alama za kiyama. Watoto hawaheshimu wazazi wao, alama za kiyama. Na ndio ilivyo, mtoto anamwona baba yake hana maana, hana thamani kwa sababu amezeeka, anamdharau anavyojihisi yeye kwa sababu amenunua gari. Baba yake toka amezaliwa hajawahi kununua gari. Amejenga ghorofa, baba yake hajawahi kujenga ghorofa toka dunia ianze, ndo anajiona yeye ni bora kuliko baba yake. Nani aliyekuleta hapa duniani? Si baba yako huyo? Baba yako alipambana kumtongoza mama yako, alikataliwa kwa kichwa kuuma, lakini alipambana mpaka kenda kwa shehe, nifanyie dua yule binti nampenda. Wewe umekuja kuswali kwa baba yangu mimi hana maana, nisaidii chochote. La ilaha Muhammadun. Na wengi wamepata dhiki kwa sababu ya kuwa mbali na dini, kujitenga na dini ya Uislamu. Kuwa mbali na dini ndio sababu inawafanya Wengi sana wawe katika mitihani, dhiki, karaha, misukosuko. Leo nakuta watu wanaishi katika mitihani ambayo pengine ni kwa kujitakia mwenyewe. Hebu angalia, tumekusanyika hapa tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia ya kumtukuza, tunatoleana nasaha, baadaye hapa tutafanya dua. Na kama ukisimama imara katika kumwomba Mwenyezi Mungu, wewe huwezi ukafikiria kitu ushirikina, kwa sababu ushirikina unasababishwa na kule kutokumwamini Mwenyezi Mungu. Umeona kwamba ukifanya biashara ufanikiwi, unashindwa kumwomba Allah, unakwenda kwa waganga wa kienyeji, wao wakutengenezee hirizi uvae kiunoni. Utamkuta mtu na hirizi yake kiunoni, sami Allahu liman hamida, huku ana hirizi kiunoni ili apate pesa. Muislamu, mimi nitapataje bana? Mbona vijana wenzangu wana pesa, bora niende na mimi nikatafute. Anakwenda kutafuta hirizi, shirki. Wengine ndo hapa, mimi sijaolewa, anakwenda kutafuta limbwata. Yaani mtu anatafuta dawa ya mapenzi kabla hata hajaolewa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokumwamini Mwenyezi Mungu. Leo wengi katika wanawake wamejikuta, oh, mimi mume wangu anipende, anakwenda kumtafutia limbwata, anamwekea kwenye chakula, kwenye maji, ili anipende mimi peke yangu, hata ndugu zake asiwapende. Ah, kwani wewe vipi? Wewe na ndugu zako na wewe, kwani asiwapende ndugu zake? Maisha ya ndoa ni maisha ambayo yanaendelea. Ibada hii ni ibada ambayo inaendelea. Kila kitu kitastopishwa baada ya kufa kwako. Tukishafufuliwa, ibada itakayoendelea hii, kila mtu na mke wake peponi wanaburudishana huko. Lakini mambo ya hija hamna, kufunga hamna, saumu hamna, kuswali hamna, ila ndoa tu peponi watu wanakula raha. Sasa jikute wewe umeshamshirikisha Allah hapa duniani, hiyo pepo utaisikia hivyo hivyo, hata kuiona utaiona. Utabaki unasikia tu kuna pepo, kuna pepo, lakini huwezi ukaiona. Mshirikina akaiona pepo kweli? Hamna. Hakuna pepo ya watu mshirikina. Watu wameondoa hofu katika vifua vyao. Na leo nigusie kwa dakika chache zilizobaki sababu mbili muhimu sana ambazo zimewafanya wengi sana wasimame na dua zao na hazijibiki. Unajua kwa nini? Watu sote tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa nini dua zetu hazijibiki? Kwanza, jambo la kwanza ambalo nitakalokushauri, unapoomba dua na ukaona dua yako wewe haijibiki, cha kwanza chunguza chakula unachokula. Chunguza chakula unachokula. Kuna watu hapa wanakula riba tu, kuna watu hapa wanakula mali za wizi tu, dhulma. Yaani unamkuta kijana, ndo kijana ana miaka 20 anakwenda kukopa hela benki, mkopo wa riba. Kijana huyo, pesa hizo za riba kijana anazifanyia biashara, anaanza kupeleka riba huko alikochukua pesa hizo hizo pesa, anajenga nyumba kwa pesa za nini? Za riba. Matokeo yake anatafuta mchumba, anampa mahari kwa pesa za nini? Za riba. Anapata mtoto kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Huyo mtoto anakuwa analelewa kwa pesa ambazo misingi yake nini? Riba. Mtoto yule unamuozea binti au unampa mahali aende, au unamuozesha binti yako, au unamuolea kijana wako, alafu matokeo yake pesa ambazo zinashughulishwa hapa ni pesa za riba. Mke wako anakula mali ya riba, baibui anayovaa umemnunulia kwa pesa za riba ambazo alikopa benki. Unakula chakula cha pesa ya riba, unashiba, unamtia mimba mke wako, mke wako anazaa mtoto. Nguvu ambazo umetumia kupata huo kumpata yule mtoto, umepata pesa hizo, yani nguvu hizo kwa kula chakula ambacho umekula kwa pesa ambazo zimesababishwa na riba. Matokeo yake itakuwa utakuwa mgeni wa nani? Na Allah anamwambia ya Musa ibn Imran, ya sahib al-bayan, laysa baini wa bainaka tarjuman bashir, man akala riba wa Umma wako. Yeyote anayekula riba na mali ya yatima bila ya haki aelewe ya kuwa ametoka katika rehema yangu. Kutoka katika rehema ya Allah maana yake umelaaniwa, na ukiwa umelaaniwa wewe na Mwenyezi Mungu hakuna mawasiliano. Utamwomba Mwenyezi Mungu mambo yako hayaendi, kwa sababu wewe na Mwenyezi Mungu ushakata connection kwa sababu ya pesa za riba. Wengine ndio hapo, binti yako yule ameshakuwa, muozeshe. Utaka binti yako ameweza form 4, atakwenda college, sawa, hatukatai, ni elimu, sio vibaya kusoma, lakini tazama umri wake. Unamchukua binti yako unampeleka hostel. We baba unakaa nyumbani, unakula, unashiba, unalala tumbo juu, hujui binti yako huko hostel anakaa na nani, anashinda na nani, marafiki zake ni akina nani, analala nani au analala nje. Una habari. Haya, kishamaliza shule anakuja, ewa ozesha huyu binti yako. Ah, mwanangu ameshamaliza kutafuta kazi, mashallah, anakwenda kutafuta kazi binti yako anaajiriwa. Tena aliyemwajiri ni John. John ndio amemwajiri binti yako, ndio boss. John ndio boss wa binti yako. Binti yako anakwenda saa 1 asubuhi nyumbani, hajaolewa. Binti yako anakwenda ofisini kwa John, anakaa ofisini, wao wawili tu ndani ya ofisi mchana mzima, alafu saa 4 usiku John anamleta binti yako kwenye gari. Ndio we baba unasimama mapema, umeshavaa sijui taulo, sijui umevaa nini, unakuja kufungua geti. Binti yako amekuja na bosi wake, anamleta kwenye gari. Hivi wewe mzee, huyu bosi huyu ana haki gani na binti yako kukaa ndani ya gari yako? Haya, kaleta mkate Hadija. Hadija kaja na mkate. Mzee anaamka asubuhi, mwambie mama Hadija, aletea mkate, nimemwona Hadija kaleta mkate jana kazini. Ndo anakaa mezani, amejaza tumbo kubwa, anakula mkate Hadija ameleta kwa bosi wake kutoka kazini. Alafu anasema bismillahirrahmanirrahim. Nani amekuambia chakula cha haramu useme bismillahirrahmanirrahim? Binti yako anaziniwa, anaomba pesa, ananunua mkate, wewe unakaa mezani unasema bismillahirrahmanirrahim. Una akili? Tunakwenda wapi? Chunguzeni chakula mnachokula, ndugu zangu Waislamu, kina madhara. Natumai kila mtu anajua kona anazopitia. Rekebisha, rekebisha hiyo kona. Ndugu zangu katika imani, baada ya kulielewa hili la kwamba tuchunguze chakula tunachokula, kwa sababu vitu vya haramu vinatutoa kabisa kwenye mawasiliano na Mola wetu. Hivyo basi tuwe ni watu ambao tunamtegemea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dunia hii ni mapito, dunia ni mapito. Nichukue fursa hii kwa sababu nilitaka nianze dua saa 10 kamili. Naomba ridhaa yenu, kama mtaridhia nikatishe mawaidha niingie kwenye dua, na kama mtoridhia inshallah tuende kwenye taratibu zingine inshallah. Sasa hivi tuko saa 9. Kama mtaridhia hii kwa muda wenu, nigusie pointi moja muhimu, alafu tuingie katika dua moja kwa moja. Mpo tayari? Tuendelee au tuingie kwenye dua? Tuendelee na mawaidha eh? La ilaha Muhammadun